24,000 acres. Sasa saa hii wewe mtoto Mluya, hata baba yako haizi kupatia hata eka moja ya shamba. Saa hii mtoto wa William Ruto ako na 72,000 acres kwa shamba ya mababu zetu. Sisi Waluya sisi ni akili gani jameni? Muliona pale Kakamega Forest, alikuja pale Kakamega Forest akatuma mke wake Mama Recho ati akuje adopt forest atusaidie kupanda miti. Nyinyi Waluya hamjui kupanda miti? Wanaume Waluya hamjui kupanda miti? Mnajua miti? Sasa tunahitaji aje? Kumbe ni hoteli anataka kuchukua aunde hoteli on 7,200 acres. Aunde hoteli yake kibinafsi. Mimi nawaambia ndio msidhanie ni mzaa. This guy anatumaliza kama jamii. Jana muliona 1 year ago vile aliingia. Alikuja akatudanganya, ukienda hapa Iguhu, ukiteremuka kwa mteremko hiyo Yala, Iguhu hapo, kuna mijengo ingine na jengo hapa left ya white. Mmeona hapo? Wanasema ati serikali inaunda. Sio serikali inaunda. It is a private company ambayo inaunda gold refinery. Alianza kuunda last year. Kumbe alikuwa na mpango. Ameshafanya utafiti, amejua hapa Ikolomani tuko na dhahabu. Amekuja na kampuni inaitwa Santa. Hiyo kampuni ameenda akajiandikisha kule nje na jina yake. Sasa hiyo kampuni imekuja inasema familia 800 zihamishwe hapa Ikolomani ati watolewe. Nataka mnisikie Waluya. These are serious issues. Kumbe jamaa ameshafanya survey, amejua hapa chini iko gold. Sababu wewe William Ruto ulijuaje ile dhahabu iko hapa ukaanza kuunda factory ya dhahabu kabla uanze kutoa watu? Singefaa atoe watu kwanza ndio tujue, ndio apime ajue kuna dhahabu, ndio aunde factory. Yeye alianza last year, vile aliingia kwa ofisi hivi akakuja kulaunch. Kumbe alikuwa anajua chenye anafanya. Saa hii wanaambia hizo familia zihame bila kuongea nao. Ati wewe hama kwanza. Na mimi nataka kuwakumbusha. Naongea hivi polepole ndio mnisikize. Na mimi najua mambo mingi. Nataka kuwakumbusha ile siku Raila Odinga alikufa. Hiyo siku tulitangaziwa kwamba tulijua kwamba mzee Raila ametuacha. Lakini William Ruto hakutangaza kifo cha Raila. Alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria, kabla atangaze kifo cha rafiki yake. Baadhi ya hizo bills alikuwa na sign. Ilikuwa bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza company ya serikali bila kupitia bunge. Anaweza amuka leo auze Mumias Sugar bila kupitia bunge. That is why saa hii anauza ile company ya fuel KPA, saa Kenya Pipeline. That is why ile Bomas of Kenya ameuza bila idhini ya parliament. Jambo la pili, niseme nisiseme? Jambo la pili, nataka Waluya munisikize. Munisikize. Jambo la pili ambaye aliweka sahihi, Akasema kwamba ati serikali, kuna kitu inaitwa compulsory acquisition, kwamba serikali inaweza hamisha watu kwa lazima na wasilipwe, watalipwa after 1 year. Ni sheria ambayo imeandikwa na imepitishwa. William Ruto ameweka sahihi. Alikuwa anaweka sahihi ndio akuje hapa Ikolomani akijua kuna dhahabu yetu, ati na kuhamisha bila kuelewana bei, ati bei hao watakuambia baada ya mwaka moja, ati malipo watakulipa after 1 year and above. Hii inamaanisha kwamba wewe ukishahama deni yako inakuwa kitu inaitwa pending bills. Mpaka sasa hivi Kenya iko na madeni haijalipa. Wanataka sasa kuhamisha watu wa Ikolomani wawapeleke bila kuambia wanaenda wapi. Bili ya tatu ambaye William Ruto aliweka sahihi baada ya Raila kukufa na alikuwa anafanya hiyo confusion, ndio watu wakilia huko, nyinyi hamjui nini amefanya huko. Bili ya tatu ilikuwa kwamba tukiongea hii maneno sasa tunaongea kwa mtandao, ati wewe unaweza fungwa bila hata kujaribiwa kotini. So alikuwa anataka kututisha. So mimi nawaomba watu wangu wa Luhya, munisikize. Munisikize. Saa hii hapa Ikolomani mnajua mambo ya mining ni mambo ya kuchimbua, si ndio? Ati mababu zetu wa Idakho wote, watoto wetu wa Idakho ambao walikufa wote, ati mzungu anaenda kuchipua kaburi zao. Wakishahamisha watu wanakuja kuchipua hiyo vitu yote. Heshima gani yako nayo na Waluhya jameni? So when I speak these things, nataka ku call out viongozi wetu wa Luhya. Francis Atwoli, hii vitu kifanyika, we uko hapo umejifunga nyororo kwa shingo, unasema hey, William Ruto, William Ruto, ilhali mnajua hizi maneno. Musalia Mudavadi, hizi vitu zote zikifanyikia watu wenyu hapo Bushangala, mali wanachipua makaburi, hapo ndio mama yako Ana alitoka. Wewe unaunga mkono mtu akuja achipue makaburi za kutoka kwa mama yenyu Musalia Mudavadi. Wetangula, wabunge wetu wote wamepewa pesa waunge mkono hii maneno. Mimi nimesema I will not abide to that. Huyu William Ruto mpaka aende wapi? So nikiwaambia jameni, huyu jamaa ni mbaya, ameua vijana wetu, amewanyonga. Juzi hapa Malava mlisikia nikitangaza kule kwa DCP. Hapa Malava wakati ya by election kulikuwa na maneno ambayo hamjaiona. Mliona mimi nilikuja nikakaa hapa Munjiti, nikaachana na mambo ya huko, sababu nilijua yale ambayo walikuwa wamenipangia. Waliua vijana wetu 14, 14 of our boys, 14 on the election day. Wakasema kwamba hawa vijana wakipelekwa mochari uchaguzi huo utakansoliwa. Walitupwa kwa mtoni, hakuna mili ya hao vijana tumeona mpaka leo. Sasa tukisema kwamba huyu mtu mpaka aende, msidhanie ni mzaa. Mimi nataka kuambia Aseka miradi, mambo ya kukuja hapa Khwisero unasema ati unafuata maendeleo. Unafuata maendeleo kwa mtu ambaye anaua watu wenyu. Ati pia wewe unasema ati unataka level 4 hospital. Yaani unaundia nani hiyo hospitali na wameua watoto wenyu? Mimi naomba tafadhali,